Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu zangu watazamaji katika kipindi chetu cha usahihi wa Uislamu katika chaneli yetu ya Mtoro TV inayokuletea mada za hapa na pale kwa ajili ya kuweza kujifunza upate kujua usahihi wa mambo ya Mungu, wapi ambako watu wataelekea kwa ajili ya Mungu wa kweli, kwa sababu watu wengi huwa wamepotea na wanajipoteza wenyewe, na wengine wanapoteza wengine kwa makusudi kabisa, na hali ya kuwa wanajua kabisa hicho wanachokifanya ni cha uongo. Kwa hiyo leo nimekuletea mada ambayo itakuwa ni fupi. Mada yangu inasema hivi: Wakristo Biblia hawaijui na lugha yake hawaijui. Hiyo ndiyo mada yangu leo. Watu wako wanalumbana sana kupitia minakasha mbalimbali, mihadhara mbalimbali. Oh, nyinyi ndio mnajua. Oh, sisi ndio tunajua. Yaani unakutana kila mmoja anajinasibisha na wenye kujua. Hawa ndio wanajua, hawa ndio hawajui, mambo kama hayo. Sasa leo mimi nimekuja kwa ajili ya mada inayosema kwamba Wakristo Biblia hawaijui. Biblia inadaiwa kwamba ni kitabu cha ndugu zetu, na huku wanatangaza kwamba Waislamu Biblia hawaijui, wenye kuijua ni sisi Wakristo. Lakini je, hilo ni la kweli? Na huku Waislamu wanajua hivi kwamba Biblia Wakristo hawaijui, wenye kuijua ni Waislamu. Sasa swali nakuja, wenye kuijua hii Biblia ni kina nani? Ndio nataka ndugu msikilizaji weza kunifata katika mada hii ili ujue wapi kwenye niko naendea, ila na kufahamisha hivi kwamba Wakristo wote wa duniani Biblia hawaijui na lugha yake, kwa sababu ingelikuwa kweli Biblia wanaijua kama ilivyo na lugha ya maandiko wanaijua, kama hawako Wakristo. Kwa sababu ukijua Biblia lazima utakuwa Muislamu, lazima. Haiwezekani we Biblia uijue kisha udai kwamba wewe una dini kinyume na dini ya Kiislamu, na hali ya kuwa Biblia nzima muundo wake na maneno yake yaliyokuwa sahihi yanazungumza kwa ajili ya usahihi wa dini ya Kiislamu. Sasa ukidai kwamba unaijua utalazimika we kuwa Muislamu, na kama utasema Uislamu sio dini ya haki, ina maana Biblia wewe hujaijua. Na kama utadai kweli wewe Biblia unaijua na lugha yake, leo nataka niashirie kabisa kwamba Biblia unaijua, na hapa nitaacha challenge. Kama kweli Biblia unaijua wewe unaedai kwamba Biblia unaijua kuwa ndugu zetu wa Kristo, basi itabidi uthibitishe hiki ambacho nataka kuongelea hapa. Jambo la kwanza, sisi Waislamu kitabu chetu tunakijua. Kitabu chetu sisi Waislamu tunakijua. Tunasoma kwanza aya hii ya Qur'ani sura ya 12. Sura ya 12 aya 108. Sikiliza aya hii inavyoongea. Sura ya 12 108 inasema kwamba Bwana Mtume Muhammad, Mungu anamwambia aseme. Aya hiyo inasema hivi: sema, hii ndiyo njia yangu mimi Muhammad, ninaita ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli. Kwa ujuzi wa kweli. Mimi nafanya hivyo kwa kulingania kwa ujuzi wa kweli, kwa elimu ya kweli, kulingania kupitia hii Qur'ani, na kila anayenifuata mimi Muhammadi analingania kwa Qur'ani kwa ujuzi wa kweli. Inamaanisha sisi Waislamu kitabu chetu tunakijua kwa elimu, tunakifahamu na lugha yake. Sio hilo tu, unapokuwa unasoma Qur'an sura ya 29 aya ya 49, 29 49, aya hiyo inasema hivi, inasema kwamba bali hizi ni aya zilizo wazi wazi Zinazokubaliwa katika vifua vya wenye elimu, vinavyokubaliwa katika vifua vya wenye elimu, ikiwa na maana kwamba Qur'ani iko katika vifua vya watu wenye kuwa na elimu nacho, na tunajua wenye kutia Qur'ani ndani ya vifua vyao ni Waislamu. Kwa maana hiyo, Waislamu wanajua kitabu chao, wanakifahamu kitabu chao na lugha yake. Kwa hiyo Waislamu kitabu chetu sisi tunakijua na tunajivuna kwa haya na tunajipiga kifua kwamba Qur'ani Waislamu tunaijua. Sasa tunakuja kwa upande wa ndugu zetu. Ndugu zetu wanadai kwamba kitabu chao ni Biblia, wamekisomea hicho kitabu cha Biblia na wanakijua. Swali ni kweli Wakristo Biblia wanaijua na lugha yake? Ila sisi Waislamu tunajua kama Biblia Wakristo hawaijui kamwe. Ni mbwembwe tu za mitaani na makanisani kwamba Biblia si ndio tunaijua. Waislamu Biblia muijui kwa sababu sio kitabu chenu. Na sisi tunajibu hivi kwamba Biblia sisi ndio tunaijua, sio Wakristo. Nataka kuashiria kweli kama Wakristo Biblia hawaijui. Ndugu mtazamaji, unifate kwa faida. Tunapokuwa tunasoma Biblia katika Mathayo 22:29, Yesu anasema hivi, mmepotea kwa sababu hamuyajui maandiko na uwezo wa Mungu. Maneno hayo yanakwambia nini ndugu mtazamaji? Yesu anasema mmepotea kwa sababu maandiko hamuyajui, ikiwa na maana kwamba asiyejua maandiko basi huyo atakuwa kitabu hakijui na atakuwa amepotea. Kitabu atakuwa hakijui na atakuwa amepotea. Sasa swali nakuja, wenye kujua maandiko ya Biblia na lugha yake ni wanani? Ni Waislamu au ni Wakristo? Kama kweli ni Wakristo, tutaashiria kweli hawakijui, na kama watakuwa wanakijua basi waje hapa wathibitishe. Hapa tunaongea kwa sababu tunajua tutaenda mitandaoni na kila Mkristo au mwalimu wa Kikristo atapata challenge kama hii. Yesu anasema asiyejua maandiko amepotea. Sasa kama kweli Wakristo maandiko ya Biblia wanaijua, waje hapa watufundishe maneno ya Biblia ambayo tunataka tutoe size. Sio hilo tu, Wakorinto wa kwanza 13:9 Paulo anasema tunafahamu, tunajua kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Tunajua kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Nini maana yake? Sehemu maanake kidogo, bimaana unabii tunaojua wa vitabu sisi ni sehemu, ni kadogo, ni kadogo, na unabii tunaofanya ni mdogo. Sehemu maanake ni kadogo. Kwa hiyo inaleta maana kwamba Paulo na watu wake elimu waliokuwa nayo ni kadogo. Ndio maana Qur'ani ilisema katika 3:23 kwamba waliopewa vitabu wale wa kabla yako we Muhammad tuliwapa sehemu kidogo, ikiwa na maana kwamba Biblia hawaijui sana, wanaijua kadogo. Alafu tutajua wanaijua sana ni kina nani. Na kama kweli ndugu zetu wa Kristo wanajua Biblia kama ilivyo na lugha yake, tunatoa sasa ushahidi ili tuone kama kweli Biblia wanaijua, waweze kutufafanulia maneno haya. Sisi tunajua, sisi Waislamu ndio tunaijua Biblia kwa sababu lugha ya Biblia tunaijua, maneno ya Biblia tunaijua, unabii wa Biblia tunaujua. Lakini kama kweli tuko waongo sisi Waislamu, Wakristo ndio Biblia wanaijua na lugha yake. Kumbukumbu la Taurati 33:1 mpaka 3. Andiko hilo Kumbukumbu la Taurati, kuna maneno ambayo Musa amewaachia wana wa Israeli, na ndio tunataka tuisome hapa, alafu tuiachie Wakristo. Kila mwenye atapata hii video asome maneno hayo, na kisha naye aingie mtandaoni aanze kutufundisha maana ya maneno hayo kwa andiko la Biblia, sio kwa imani wala sio kwa kudhania. Aizungumze kwa andiko, kwa elimu, kila neno na maana yake na kwa andiko lake. Kumbukumbu la Taurati 33:1 mpaka 3.
Andiko hilo linasema hivi, tunataka tulisome ili kila mtu aweze kujua maana yake na tujue nani ambaye anaweza kutafsiri maneno hayo ikiwa kweli Biblia anajua. Andiko hilo linasema hivi: Bwana alitoka Sinai akawaondokeshea kutoka Seiri, akaangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribach Kadesh na watu 10,000. Anawapenda watu wake na wako chini ya miguu yake. Sasa kuna maneno hapa ambayo nimeyakagua yanayotakiwa yaweze kufafanuliwa. Bwana alitoka Sinai akawaondokeshea kutoka Seiri, akaja Meribach Kadesh, akaangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribach Kadesh na watu wake zaidi ya 1,000 wako chini ya miguu yake. Sasa andiko hili nimelisoma. Sasa tizama vitu ambavyo nimekagua ambavyo tunataka tuviache mtandaoni, ili sasa Wakristo wenye kupata maneno hayo, anayedai kwamba yeye Biblia anaijua aanze kuwafafanulia mmoja baada ya kingine. Inakuja sasa swali hili: Bwana alitoka Sinai. Nini maana ya Mungu kutoka Sinai? Ikiwa atapatikana mjibuji, aje atoe andiko la kuonesha maana ya Mungu kutoka Sinai inamaanisha nini kwa mujibu wa Biblia, ikiwa kweli Biblia wanaijua. La pili, Bwana alitoka Seiri. Neno hili, lugha hii ya kutoka Seiri inamaanisha nini? Seiri, Bwana kutoka Seiri, maneno hayo yanamaanisha nini? Hapa kuna kitu gani kinachomaanisha ya Mungu kutoka Seiri? Tatu, akaangaza katika kilima cha Parani, maana yake nini? Nne, huu mwangaza ambao Mungu aliangaza hapo kwenye kilima cha Parani, mwangaza huu ni nini? Ni kitu gani ambacho Mungu amekiangazia hapo Parani? Tano, Parani kwa leo ni nchi gani? Ni wapi hapo Parani kwa mujibu wa maandiko? Parani ni wapi leo? Tutasema Parani iko kwenye nchi gani? Ni fasi gani hapo ambako Mungu ameangaza mwangaza wake? Parani iko wapi? Kwenye nchi gani? Kwa mujibu wa Biblia. Unatoa andiko kwa mujibu wa Biblia tuweze kufahamu, tujue Parani iko wapi. Tunaendelea. Na kwa nini Mwenyezi Mungu aangaze hapo Parani? Kwa nini Mwenyezi Mungu aangaze mwangaza wake hapo Parani? Sababu yake ni nini? Kwa mujibu wa maandiko, tena maandiko ya Biblia, sababu ya Mungu kuangaza hapo ni nini? Tunaendelea. Akaja Meribach Kadesh. Hii Meribach Kadesh inamaanisha nini? Akaja Meribach Kadesh. Hii Meribach Kadesh inamaanisha nini kwa mujibu wa Biblia? Kwa mujibu wa Biblia tupate huyu mtu ambaye atakuja kutufahamisha kuwa ndugu zetu wa Kristo wanaodai Biblia wanaijua. La mwisho kabisa ni mambo kama manane. Ya mwisho nasema upande wa mkono wake wa kulia kulikuwa na sheria moto moto kwao. Sheria hiyo ya moto moto ni nini? Narudi tena. Bwana alitoka Sinai akaondokeshea kutoka Seiri, akaja Meribach Kadesh. Bwana alitoka Sinai akaondokeshea kutoka Seiri, akaja Meribach Kadesh, akaangaza katika kilima cha Parani. Narudi tena. Bwana kutoka Sinai inamaanisha nini? Bwana kutoka Seiri inamaanisha nini? Na kila kimoja kipate majibu kwa maandiko ya Biblia. Yaani Bwana alitoka Sinai inamaanisha hivi kwa andiko lake hili. Bwana kutoka Seiri inamaanisha nini kwa andiko lake hili?
Bwana kuangaza katika kilima cha Parani. Je, mwangaza huo inamaanisha nini kwa andiko lake hili? Na mwangaza huo kwa mujibu wa Biblia, Bwana kuangaza katika kilima cha Parani, je, mwangaza huo ni nini? Nne, na mwangaza huo kwa mujibu wa Biblia, je, imeisha tolewa Parani? Mwangaza huo, narudi tena, mwangaza huo ambao Mungu ameangaza kwenye Parani leo imekwisha tolewa Parani au mwangaza huo ungali bado Parani? Ndio jambo la nne. Nauliza tena, mwangaza huo ambao Mungu ameangazia Parani mpaka leo ingali hapo Parani au labda imekwisha ondolewa Parani? Tunakwenda tano. Kilima hicho cha Parani ni nchi gani kwa leo kwa mujibu wa andiko? Tunakwenda sita. Na kwa nini Mwenyezi Mungu aweke mwangaza wake hapo Parani kwa mujibu wa andiko? Sababu yake ni nini Mwenyezi Mungu kuweka mwangaza wake hapo Parani? Tunakwenda saba. Akaja Meribah Kadesh. Neno hili Meribah Kadesh inamaanisha nini kwa mujibu wa andiko? Tunakwenda nane. Upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria motomoto kwao. Sheria hiyo ya motomoto ni sheria gani? Ndiyo mambo manane. Hapa hakuna mtu ambaye atasema mimi sikusikia. Nimeirudilia mara pili na mara tatu vile vile naweza nikarudilia ili mtu isitokee hoja kwamba haikusikilika hata swali limoja. Narudi tena, Bwana kutoka Sinai inamaanisha nini kwa mujibu wa andiko? Bwana kutoka Seiri inamaanisha nini kwa mujibu wa andiko? Bwana kuangaza katika kilima cha Parani, je, mwangaza huo inamaanisha nini kwa mujibu wa andiko? Nne, na mwangaza huo kwa mujibu wa Biblia, je, umeishaondolewa Parani au bado ingali huko kwa mujibu wa andiko? Tano, kilima hicho cha Parani ni nchi gani kwa mujibu wa maandiko? Sita, na kwa nini aweke mwangaza wake kwenye kilima hicho? Kwa nini Mungu aweke mwangaza wake kwenye kilima hicho? Sababu yake ni nini kwa mujibu wa andiko? Saba, akaja Meribah Kadesh. Neno hili Meribah Kadesh inamaanisha nini? Nane, upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria ya motomoto kwao. Sheria hiyo ya motomoto ni sheria gani kwa mujibu wa Biblia? Ndio mambo yangu manane. Kama kweli Biblia Wakristo wanaijua, tunataka ajitokeze bingwa wa hoja anayetambua kwamba ye Biblia anaijua na lugha yake anaijua, aje aambie dunia, jamani, maandiko haya na maswali haya manane, kila moja maana yake hii kwa andiko, kila moja nimetoa mambo manane, maswali manane, kila kimoja kipate na andiko lake, kila kimoja kipate na andiko lake, ili tuamini kama kweli hawa watu ndugu zetu Biblia wanaijua. Kama hakuna wa kujibu, basi sisi Waislamu tutaonesha kama sisi ndio tunaitambua Biblia na tunaijua Biblia. Sisi tutatafsiri maneno haya moja baada ya kingine kwa andiko lake. Natangaza tena, Wakristo Biblia hawaijui, na kama kweli Biblia wanaijua, tunawakaribisha ndugu zetu anayejiamini yeye Biblia anaijua, ili afunike mwanya kwa Wakristo wote, ajitokeze kwenye mtandao aanze kujibu, aseme mimi Kesedee namjibu kwa maneno haya. Ameleta mambo manane na tunaweza kumfundisha. La kwanza maana yake hivi kwa andiko, la pili maana yake hivi kwa andiko, la tatu maana yake hivi, mpaka ya tano. Kama hawajajitokeza, na pana wiki mbili au wiki tatu, kama hawajajitokeza nitakuja hapa nitangaze, niwaambie kama kile nilichozungumza kimekamilika. Na ndio ishara inayoashiria kabisa kwamba Wakristo Biblia hawaijui. Watu wache sisi Waislamu tu tunazungumzia Biblia kwa sababu wenye kuijua Biblia ni sisi, na hatutaisema hayo mpaka sisi tufundishe maandiko hayo. Sio hai tu, kuna maandiko mengi ambazo tunatarajia kuweza kutoa. Tuache challenge kwa ndugu zetu, kama kweli Biblia wanaijua waje watufundishe. Naingia kwenye swali la kufuata, tuone kama kweli Wakristo Biblia wanaijua. Tunatoa katika Ufunuo wa Yohana 2:16 mpaka 17.
Kama kweli Wakristo Biblia wanaijua, waje hapa watufundisha hayo maneno kwa mujibu wa vitabu. 2:16 mpaka 17 Ufunuo wa Yohana. Yesu anasema hivi, ngoja tusome andiko hilo isionekane mimi nimezua. Yesu anasema katika Ufunuo 2:16 mpaka 17. Nataka ndugu zetu wasikilizaji waweze kusikia maneno hayo, na tunataka watu wachangamke katika mada hiyo. Na kama kuna swali ambalo utakusudia kuweza kuuliza, basi unapewa nafasi ya kuweza kuuliza. Watu walete changamoto katika kipindi chetu cha usahihi wa Uislamu, tuone watu wanajua Biblia au hapana. Kama hawakutoa, basi tutakuwa na sababu muhimu ya kusema kwamba ndugu zetu Biblia hawaijui. Tuache kuvuruga vuruga watu mitaani, tunajua tunajua. Hapa ndio uoneshea kweli unajua, na kama unajua toa tafsiri ya maneno hayo. Tunasoma 2:16 Ufunuo wa Yohana. 2:16 Ufunuo wa Yohana inasema hivi. 2:16 Ufunuo wa Yohana. 2:16 Ufunuo wa Yohana inasema hivi: basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Hii ni andiko ya Ufunuo wa Yohana. Yesu anasema tubu. Kutubu bimaana mtu atubu kwa madhambi yake anayoifanya. Sasa ndio Mungu anasema, Yesu anasema tubu, na usipotubu naja kwako upesi kufanya na upanga mkali, kufanya vita kwa upanga mkali. Manake Yesu anakuja kupigana na watu hawa ambao anawaambia watubu. Ukiteremka sasa 17 inasema neno hili Roho ayaambia makanisa, sio aiambia kanisa ha? Anayaambia makanisa, ikiwa na maana makanisa mengi. Hapo kuna mambo matatu. Cha kwanza tunapata Yesu anawaambia watubu. Hao walioambiwa watubu ambao ni watu wa makanisa, andiko lipi wamekamilisha neno hili wanatubu? Ndo swali la kwanza. Kama kweli Biblia mnaijua, basi tupeni ushahidi kamili. Ni wapi sasa ambako watu wa makanisa wanaikaa wanatubu? Ngoja nitoe mfano. Unaposoma Qur'ani 2:285 286, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfunulia Mtume Muhammad namna Mtume Muhammad anaomba dua akiwa pamoja na Waislamu wake, wanasema Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamee madhambi yetu, utughufirie madhambi yetu, usitutesi kwa sababu ya madhambi yetu, tunakuomba utusamee kwa sababu wewe ndio Mungu mwenye kusamehe. Hiyo ni Qur'ani, imeonyesha kabisa kwamba Waislamu wanaomba msamaha, wanaomba dua kwa kuwa Mwenyezi Mungu alisema tubuni. Sasa hapa tumepata ushahidi Waislamu wanatubu, wanahakikisha kwamba anawasamehe. Sasa 2:16 Ufunuo wa Yohana, makanisa wanaambiwa watubu. Wapi ambako makanisa kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia, kwa maandiko ya Biblia tunapata sasa makanisa wanaikaa sehemu, wanaomba msamaha kisha wanasamehewa. Hilo ni swali la kwanza. Ni wapi sasa Wakristo makanisa inatubu alafu wanasamehewa kwa mujibu wa maandiko ya Biblia? Jambo la pili, makanisa hawa wanaoambiwa watubu, je, ni Waislamu au ni Wakristo? Wakiwa hawa makanisa ni Wakristo, tunataka andiko. Wakiwa hawa makanisa ni Waislamu, tunataka andiko. Ila lugha ya neno kanisa haitumiki kwa Waislamu.
Lakini tunapata makanisa ikiwa na maana ya Wakristo. Sasa swali inakuja, hawa watu wa makanisa wanaoambiwa watubu, sio kanisa moja, lakini wanaambiwa makanisa ikiwa na maana ni nyingi au zote. Sasa ndio swali linakuja, ni wanani hawa watu wa makanisa? Ni wanani? Ni Waislamu au ni Wakristo? Kwa andiko ya Biblia, kwa sababu hapa tunazungumzia ni Biblia, Wakristo hawaijui. Na kama kweli wanaijua, basi waje hapa wajibu maswali inayoulizwa. Hilo ni swali langu la pili kwa andiko ya 2:16-17 Ufunuo wa Yohana. Makanisa hawa ni watu gani? Ni Wakristo au ni Waislamu? Kwa andiko, kama ni Wakristo pawepo andiko, na kama ni Waislamu pawepo andiko ya Biblia. Swali la tatu, wanapoambiwa na Yesu kwamba watu wa makanisa watubu, wamefanya nini? Ikiwa Yesu anasema watu wa makanisa tubuni, na msipotubu na kuja kuwapiga kwa upanga mkali unaotoka kwenye kinywa changu, nitakuja kupambana na nyinyi watu wa makanisa. Kwa hiyo tubuni ili nisije kuwapiga. Sasa swali la tatu, wamefanya nini hawa watu wa makanisa mpaka Yesu awaambie watubu? Bila hivyo anakuja kuwapiga katika ujio wake wa pili. Wamefanya nini? Makosa hiyo watu wa makanisa wamefanya, tunataka tuione kwenye Biblia, kwa maandiko ya Biblia, ikawa sababu ya Yesu kuambia tubuni, ili tuamini kweli Biblia Wakristo wanaijua. Kama hakuna mwenye atajibu, na pana wiki tatu, kama majibu hakuna, basi sisi kwa kuwa Biblia tunaijua, tutakuja kuonesha ni wapi Wakristo wanatubu na wakasamehewa au labda hawakutubu. Tutakuja kulionesha hapa kwa mujibu wa maandiko ya Biblia yenyewe. Jambo la pili, hawa watu wa makanisa ni makanisa, ni Waislamu au ni Wakristo? Walipoambiwa watubu, tutakuja kuonesha kwa mujibu wa Biblia. Tatu, kosa hili, madhambi haya, maovu haya walioyafanya watu wa makanisa mpaka Yesu awaambie tubuni, ni madhambi gani? Ni makosa gani? Kwa mujibu wa Biblia tutakuja tutaonesha moja baada ingine, kwa sababu tunajiamini Biblia tunaijua. Waislamu hawababaiki kwa Biblia. Biblia tunaijua na lugha yake, na ndio maana huwa tunatoa mara kwa mara vipindi mbalimbali, mahoja mbalimbali, kwa sababu tunaijua. Kama kuna yule anayejipiga kifua kwamba Biblia anaijua, ambaye ni kwa upande wa ndugu zetu, basi ingia mtandaoni uanze kujibu moja baada ya ingine, na kama utaona kuna uwepesi wa wewe kuja hapa kwenye kipindi chetu hiki cha Mtoro TV, basi ndio tufanye munakasha na wewe uambie watu tukiwa pamoja, jamani, Biblia sisi Wakristo tunaijua. Haya maswali ni hivi, moja baada nyingine, kwa andiko hili, kwa neno hili. Basi tuwatambue, tukutambue kama wewe na ndugu zako Biblia mnaijua. La sivyo, tunatangaza kwamba wenye Biblia ni sisi Waislamu, hata kama watu wameingiza ingiza vya kuingiza na kutoatoa vya kutoa, lakini wenye kuitambua hii Biblia ni sisi. Na ndio maana leo tuko Waislamu, kwa sababu mfumo wote wa Biblia maneno yake yaliyokuwa sahihi yanazungumza usahihi wa Uislamu duniani. Hakuna dini iliyokuwa sahihi duniani kinyume na Uislamu, hakuna. Kama kweli Biblia unaijua, itakulazimu uwe Muislamu, na usipokuwa Muislamu maanake Biblia hauijui. Na kama kweli unaijua, jibu maneno haya kwa maandiko haya, neno moja baada nyingine na andiko lake, ili tupate kutambua kweli Biblia unaijua. Sikiliza mada inayofuata katika kipindi cha baadaye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.